Ebana, siku ya leo nimeona nikusogezee utata ambao upo kwenye industry na nimeona nikusogezee moja kati ya vitu vingi ambavyo uvifahamu ilipokuwa mwaka 2017 mwezi wa Agosti tarehe 25. Naweza kurudisha katika historia ya mziki wa Bongo Flava kipindi hicho. Katika mwendelezo wa beef bwana, mwaka huu Diamond na Alikiba walienda mbali sana sana. Yani hapa na kuchambulia ili uweze kuelewa kabisa ya kwamba ni kwa namna gani, kwa sababu bifu hili la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz limeturudisha nyuma miaka mitatu nyuma. Na katika mwendelezo wa bifu bwana huu mwaka 2017 ambapo ilikuwa 25 Agosti, tuliona ni kwa namna gani ambavyo bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz lilikolea sana. Ilipofika tarehe 25 mwezi Agosti 2017, kijana na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba aliachia mkwaju wa Seduce Me. Kibao kilifanya poa kiasi ambacho hakuna ngoma ilikuwa inapita mbele yake. Hii ngoma iliachiwa saa 8 asubuhi. Ilipofika mida ya saa 12, kijana kutoka mbuga ya Tandale Diamond Platnumz aliamua kuonyesha ubabe wake kwenye game, basi aliachia mkwaju akiwa na wanamuziki wa lebo yake. Tunazungumzia kipindi kile za Zilipendwa, na kibao hicho kiliitwa Zilipendwa bwana we. Hapo sasa beef lilinoga ikiwa ni mwendo wa kukimbizana YouTube, piga nikupige. Na kumbuka Dada Mange aliingia kati kumsupport mfalme wa muziki wa Bongo Flava, huku kijana wa Tandale akiwa kivyake na timu yake. Leo nikaona nipitie kuangalia mavuno yao YouTube, nimekuta Seduce Me ikiwa na watazamaji milioni 13, huku Zikipendwa ama Zilipendwa ikiwa na watazamaji milioni 34, ikizidi Seduce Me kwa watazamaji milioni 21. Sasa hapa leo nafananisha upepo wa Harmonize na Attitude ambao toka juzi na jana watazamaji wameongezeka 200,000 tu na kufanya kuwa na watazamaji jumla ya milioni 7.2. Kumbukwe kuna gharama ya kumleta Willow pia ambaye sijui kama kalipwa kiasi gani. Nachotaka kusema ni kwamba Diamond Platnumz amekuja kama masihi kwenye game la Bongo Flava kama alivyokuja marehemu Steven Charles Kanumba kwenye Bongo Movie. Siku Diamond akiacha mziki huu, pengo lake ndo mtaliona, na Zuchu ndio atadominate ile game kwa upande wa mwanamuziki wote wa kike na wa kiume, yani itakuwa amekuja kurithi kiti cha Diamond Platnumz. Nahitimisha kwa kusema tu ya kwamba ladha ya hashtag attitude tayari imekata, ina mwezi mmoja wa kufunga hesabu, vinginevyo ni kama ngoma za watoto huwa hazikeshi. Harmonize ni mkali, sio kwa Diamond Platnumz, haitokuja itokee. Diamond anatumia akili kuendesha lebo, Harmonize anatumia miemko na maneno ya wasakatonge akina H Baba kuendesha lebo, baada ya kumshinda na kuamini kabisa ya kwamba baada ya muda yatamshinda tu, just a matter of time. Siombi ashuke, ila kiukweli tunazungumza uhalisia na namna ambavyo anatakiwa tulize kichwa afanye kazi na sio miemko. Mimi nimekusogezea nyuma miaka mitatu, tuone ni kwa namna gani ambavyo ili beef la Harmonize na Diamond sasa hivi lilikuwa kama bifu la Diamond na Alikiba kipindi kile cha 2017 mwezi wa 8 tarehe 25, kipindi cha Seduce Me pamoja na hashtag Zilipendwa. Sasa tunaiangazia hashtag attitude na waya Diamond Platnumz, lakini pia tukumbuke kwamba kuna vibao vingine vingi ambavyo vinaendelea kufanya vizuri kutoka kwenye lebo ya WCB na lebo ya Konde Music Worldwide. Mimi ni Tetina wako Nia, na unafanya kusubscribe na kucomment kuhusiana na miaka mitatu nyuma niliyokurudisha. Unazungumza tu kwamba Harmonize ataweza ama moto wake utafifia kwa namna ambavyo watu wengi wanamtazamia kwa siku za usoni, siku zijazo. Endelea kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuhabarika na sisi. Bye bye.